Mgeni rasmi, kwa sababu pambano hili limetengenezwa kiaina yake kabisa, tunatarajia tumpate kaka yetu, mzee wetu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na niseme sisi kama wilaya ya Kinondoni tumejipanga vilivyo kupitia jeshi la polisi, lakini pia na vyombo vingine vya ulinzi kuhakikisha tarehe 23 Jumatatu mpaka tarehe 2 tarehe 3 hivi ya mwaka 2025 hakutakuwa na kibaka, hakutakuwa na mhalifu yote kwenye maeneo yote yale, na tunaendelea na operation ya kufanya doria, lakini na kufuatilia matukio yale ya uhalifu na wahalifu wao wenyewe. Kwa hiyo twende tukasherekee sikukuu hizi za Christmas, tukasherekee, tukaone mapambano hayo ya kibabe tarehe 26 kwa amani na utulivu mkubwa.
Tarehe 26 mwezi huu wa 12 kutakuwa na knockout ya mama. Tukisema mama tunamaanisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nini tunaita knockout ya mama? Hii ni support ambayo Mheshimiwa Rais tumeona mengi kayafanya mazuri kwenye kipindi chake hiki. Amekuwa na hamasa kubwa sana katika upande wa michezo. Kafanya mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia hii ya michezo. Wenzake waliopita walifanya kwa kiasi chao, lakini yeye kafanya kwa kiasi cha juu zaidi. Ni deni ambalo Mheshimiwa Rais ameliweka kwetu sisi wana michezo. Tunamlipa nini? Sisi kama Mafia Boxing Promotion, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukaona tuje na moja ya kitu ambacho pengine kitaleta hamasa kwenye tasnia hii ya ngumi, lakini pia kwa uchache walau kumsupport Mheshimiwa Rais katika yale mazuri yote aliyoyafanya katika tasnia ya michezo kwa ujumla wake. Tukaona tuje na knockout ya mama. Lengo kuu ni kumsupport Mheshimiwa Rais kwa mazuri yote aliyofanya kwenye michezo, lakini pia ni kuleta hamasa katika mchezo huu wa masumbwi. Kwa hiyo wote wa Tanzania tuyafahamu haya. Tarehe 26 mwezi huu wa 12 tutakuwa na wageni wasiopungua 42 kutoka mataifa mbalimbali, ambao hao watakuwepo officials wale marefaris, waamuzi, kutakuwa na mabondia na wasaidizi wao. Tunategemea kuanzia kesho tarehe 23 kuanza kuwapokea wageni hao pale airport. Kesho siku ya Jumatatu tarehe 23 tutaanza kupokea mabondia pamoja na makocha wao pamoja na waamuzi kupitia pale airport ya Terminal 3. Kesho wataanza kuingia wageni hao na tayari tumejiandaa kwenye kuwapokea wageni hao.